Hatoi mambo.
Safi sana rafiki yangu, umefanya kitu kizuri sana. Cha msingi sasa sisi twende tusipoteze muda, sawa? Twende tukamsake, tukimpata tunampeleka kwa polisi. Twenzetu kwa sababu sio mtu mzuri yule, wala sio kumuonea huruma. Twenzetu bana, gari lipo pale. Twende tuka fasta fasta tumfuate kule, au sio bwana? Ndio hivyo hivyo. Liwa leo na hiyo bwana.
Yaani hapa cha kufanya mwanangu, hapa tunaenda zetu moja kwa moja moja kwa moja mpaka zile baa nilokuambia pale, hawezi kukosekana pale. Mimi ndo mjule Kobelo. Kobelo hawezi kukosekana na pale hawezi kuluka pale. Kwa hiyo sisi cha msingi hapa tunaenda kwanza kumwangalia nyumbani kwake yule rafiki yake anaitwa nani yule? Yule rafiki yake anaitwa mwenyewe anajiita eti tajiri mzee. Tunaenda kumwangalia zetu pale. Tukimkosa pale tunaenda zetu moja kwa moja mpaka baa nyingine ile. Kuna baa moja anaipendaga kweli kweli yani.
Usiogope wala usijali, kwa sababu uko na bibi hapa hivi, hakuna kitu kinaharibika. Kama tulivyopanga, tunaenda zetu kwa yule tajiri mzee yule, tukimkosa tunaenda kuna baa moja iko pale Kinondoni pale, Kinondoni Mayaya pale, ndo apendaga sana kukaa pale pale, akosekani, piga ua. Oi, oi, tuwenzetu tu tutamwonyesha show show show.
Sikiliza Kobelo, kabla ya kugonga vitu vyetu, yani moja baridi moja moto eh. Inabidi kwanza tuongeze nguvu hapa, tuongeze nguvu hapa, tupate misosi ya ukweli eh. Yani misosi ile fulu nyama, fulu nyama. Unajua nini Kobelo? Yani la ya pombe upate vitu vile vile, yani kama misosi upate ya ukweli. Tukigonga kweli moto baridi, inakuwa vizuri sana. Hapa tupige vitu vyetu vya nyama, tupige kuku, upige bagia, vyote hivyo viondoke. Hapa tushafeli. Cha msingi hapa kwa sababu hawapo hapa, lakini kama angekuwepo hapa tungewaona. Unajua, naona meza zote hizi meza zinaonekana hizi nyeupe hizi, lakini hii baa wanapendaga kujaga ujue hii. Sasa kwa ameenda baa gani wale? Iti mwanangu, watakuwa wameenda baa gani wale chogo? Manake akili tayari ishaanza kuniuma hapa, sielewi nafanyaje. Lakini tusichoke, ngoja tukaangalie sehemu nyingine. Au unasemaje mwanangu?
Hizi hapa hizi da. Ilianza tu ghafla hapa. Kweli mwanangu kabisa, kama unavyoongea hatutaki kukata tamaa. Kwa hiyo tusipoteze muda basi, tuweze tukamwangalie kule kwenye ile baa nyingine nyingine zile za karibu karibu zile, tunaweza tukamkuta pale. Basi poa, tuenzetu bana, tusipoteze muda bana, tuondoke zetu.
Unasikia chogo? Huyu inabidi tusimwache huyu hapa, kwa sababu hapa sio mbali na hizi baa nyingi ziko hapa karibu karibu. Bora tutembee kwa mguu. Unajua kama tukitumia gari lile unaweza ukawa unatuona alafu akajificha, lakini ni bora tuende kwa mguu, kwa mguu mguu, yaani wanaita doti do. Twende zetu ile baa mbele pale, uende tukawanasa pale bila sababu. Naweza ukawanasa bila sababu ujue, au sio bwana? Yaani ngoma hii haikeshi, hii ngoma haikeshi wala ilali, mwanzo mwisho hii, mpaka jitu lipatikane, mpaka jitu lipatikane, tulisombe pale, tunajua tunafanyaje. Wewe simwache mtu mimi wewe. He.
Kweli kabisa baki, yaani hapa mpaka kieleweke, yaani mpaka kieleweke, yaani huu mtindo tuliowazisha huu tutamnasa tu, tutamkamata, tutamkamata, afu hakuna kumuonea huruma wala nini. Tukimkamata tu tunampeleka moja kwa moja polisi kule, atatoa tu, atatoa. Yule sio kama hana hela, yule hela anayo, sema jeuri tu, hakuna kumuonea huruma, usimwangalie usoni. Wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, au sio bwana?